Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka vigezo na vipimo vya kujipima mwanadamu katika mapenzi yake anayoyadai ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukitizama kwenye aya ambayo tumeisoma, aya ya 31 ya sura ya 3, Surat Ali Imran, qul, sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi kipimo mmewekewa ni hichi hapa. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kipimo chenu cha kuonesha kuwa nyinyi kweli mnampenda Mola wenu mtukufu mlezi, basi nifuateni mimi. Kwa maana ya kuwa mwanadamu akijiona kuwa yeye kwenye maisha yake anayoishi hamfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajue kuwa yeye si miongoni mwa wale ambao wanaompenda Allah subhanahu wa ta'ala, na si miongoni mwa wale ambao wanaompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si miongoni mwa wale ambao wanamthamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wal yawmal akhir, hakika nyinyi mna kigezo chema sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini maana ya kigezo? Je, ni picha uitizame tu au ni hadithi na simulizi uzisikie tu imetosha kuwa tayari huyo ni kigezo? Hapana, hakuna kitu kama hicho. Unapoambiwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo kwako, inamaanisha kila unachotaka kukifanya umtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya nini, kaagiza nini kwenye hicho. Na wakati tunaambiwa kuwa tumtizame yeye na yeye ndiye kigezo chetu, inamaanisha hapo hakuna jambo lolote litakalopita katika maisha yetu ila ufumbuzi wa tatizo lolote litakuwepo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima tutaliona kwenye Qur'an, ataambiwa kama hivi, qul, sema e Muhammad, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama kweli mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, kama madai yenu ni madai ya kweli, basi nifuateni, mjipime kuwa kweli mnampenda au mumpendi. Yuhibbukumullah, fanyeni hivyo, mkinifuata mimi Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na matokeo ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi atakufutieni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ghafur na rahim sana, mwingi wa maghfira, mwingi wa rehma kwa waja wake, lakini si kwa yoyote tu. Kuna watu wanadhania kuwa msamaha wa Mwenyezi Mungu unaweza ukatoka kwa yoyote tu. Hakuna kitu hicho. Ondoa hasa katika akili yako. Msamaha ni tunzo, ni kheri kubwa sana anaipigania mja hapa duniani waja wema, kuanzia mitume, ashuhada, as-salihin, wote wanakimbilia maghfira ya Mola wao wayapate. Nafikiria utapata kirahisi mimi na wewe hivi hivi kilaini laini. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha hayo kwenye Qur'an, kwenye aya ya 82 ya sura Taha. Wa inni laghaffarun, hakika mimi ni msamehevu mno, lakini sio ovyo, nasamehe kwa masharti maalum. Watu wenye kiburi, wasiojua kurudi kwa Mola wao, watu waliokuwa jeuri, watu waliokuwa madhalim, watu waliokuwa muslimin, wanang'ang'ania makosa, madhambi hayo kwa hayo anayafanya kila siku, alafu anakuja kumhadaa Allah subhanahu wa ta'ala, bali anajihadaa nafsi yake.
Kuwa anafanya ibada, anaingia msikitini, akitoka hawezi kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inni laghafarun, mimi ni msamehevu mno, lakini kwa watu maalum, liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Kumewekwa sharti nne, sio kuwa utaweza kupata kirahisi. Na ndio maana nikakwambieni hii ni tunzo, ni jambo kubwa sana. Mwanadamu baada ya maisha yake ya dunia anatarajia kupata msamaha wa Mola wake. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Enyi waumini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kikweli, acheni makosa, acheni madhambi. Mwanadamu anaweza akavutiwa na maasi tofauti kufanya, lakini acha, rudi kwa Mola wako, tubia, usiadaike na ujana, utapotea. Kama wanawake walikuwepo wengi wazuri tu, miaka nenda miaka rudi, wote wako wapi? Wameshaondoka, vizee, wamezeeka, wametoweka duniani. Kama wanaume wenye nguvu vile vile walikuwepo wengi tu, wamenufaika nini na nguvu zao na ujabari wao na dhulma wao na maasi yao walikuwa nayo? Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Kama kweli mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maamrisho anayoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo haya. Tubu ila Allahi taubatan nasuha, ingieni kwenye toba ya kweli. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, mkifanya hivyo ni tarajio kubwa sana, bali ni yaqini Allah subhanahu wa ta'ala atakufutieni madhambi yenu. Maghfira hayaji kwa watu wenye kiburi, ndio maana pakawekwa sharti za toba. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, mimi ni msamehevu kweli kwa aliyetubia, karejea kwa Mola wake, kaomba msamaha, chozi angalau likamtoka, kulilia kuogopa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amana, akajirudi nafsi yake, akawa muumini wa kweli. Taba wa amana, kuonesha kuwa kama hujatubia basi wewe imani yako imeshaingia dosari kubwa mno bila wewe mwenyewe kujua. Toba inaondosha, hata ukiidharau na kuipuuza, inaondosha msamaha wa Mola wako, bali inakubakisha wewe kwenye fungu la watu waliokuwa madhalim. Unakufa dhalim, unafufuliwa hali ya kuwa ni dhalim. Allah tuhifadhi. Na Allah anasema mali dhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, aya 18 sura Ghafir. Mali dhalimin, hawana madhalim, min hamimin wala shafi'in, hawana hamimin, hawana kipenzi atakayewaonea uchungu na kuwahurumia, wala shafi'in, wala hawana muombezi, yutaa, atakayesikilizwa na kutiiwa anachokiomba. Allah tuhifadhi, asitujalie katika hao. Bora kufa mwanadamu hali ya kuwa wewe madhulum, utasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko kufa wewe mwanadamu hali ya kuwa wewe ni dhalim. Kwa hiyo mimi ni msamehevu liman taba wa amana wa amila salihan, akatenda mema, sio akatenda maovu. Umetubia, umerejea kwenye mstari, alafu unarejea tena kufanya yale maovu, wewe umetubia toba gani? Kisha sharti ya nne, thumma ihtada, ikisha mwanadamu huyo akaongoka, akanyooka kweli kweli, akajitahidi. Na sio maana yake kuwa mwanadamu hatelezi, la. Kullu bani adama khata'un. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, au kama qala alayhi salatu wassalam, kila mwanadamu ni mkosevu mno. Wanadamu wakosevu sana. Wa khairul khata'ina, wa bora wao kati ya hao at-tawwabin au at-tawwabun, wabora wao ni wale at-tawwabun, wale wenye kutubia sana na kurejea sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaambiwa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, Kama kweli mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnapenda sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuagizeni. Fuateni aliyoshushiwa kutoka kwa Mola wake. Fuateni vile vile aliyoamrishwa atamke na kutuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake fuateni kitabu, fuateni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ni ghafur, ni rahim. Qul ati'u Allah war rasul, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, pindi mkikengeuka mkaona bora mfanye mtakayo nyie, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Tambueni kuwa nyinyi mtakuwa miongoni mwa watu waliokufuru amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu kwa uhakika kabisa hawapendi watu wenye kukufuru. Allah tuhifadhi, asitujalie katika hao. Wala tusiadaike wanadamu kujiona kuwa sie ni Waislamu, sisi tuna iman, sisi tunasali, sisi ni mashekhe, sisi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Yasituadae hayo. Walikuwepo waliokuwa bora kuliko sisi, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani aliyekuwa bora kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini walionywa. Na aya za Qur'ani ziliposhuka hazikushuka kwa ajili yetu sisi peke yetu, la, zilianza kwa wao wao. Hii tulioisoma leo, kul, sema ya Muhammad, waambie hao masahaba zako, na vile vile iwe ni ujumbe kwa Waislamu wote watakaokuja duniani mpaka kusimama kiyama. Masahaba waliteleza, wakawa wengine wanakejeli, kuwakejeli wenzao wengine waliotoa sadaka zao kwa unyonge na umaskini kwa ajili ya kusaidia katika jihad fi sabilillah na kusaidia katika kuisukuma au kuusukuma Uislamu mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala anashusha aya katika Qur'an kuonesha, kuwaambia wale waliofanya makosa mfano wa hayo, qad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya imani yenu. Ikiwa masahaba walikuwa hatarini kuingia kwenye kufuru baada ya kuwa imani washakuwa nayo, kuingia kwenye dhulma baada ya kuwa uadilifu na imani ushakuwa kwenye nyoyo zao, je, mimi na wewe tunaweza kusalimika kiwepesi? Tusighurike wanadamu. Kwenye sura ya 49, Surati Al-Hujurat, aya ya 11 kama sikosei, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa miongozo. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun. Enyi waumini, asimdharau huyu kumdharau huyu, wala wanawake hawa wasiwadharau hawa, asa an yakunna khayran minhun. Inawezekana wale wanaume waliowadharau wanaume wenzao wengine wakawa waliodharauliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wana thamani kuliko wewe uliyejiona una thamani. Wewe tayari pengine kiburi kimeshakutawala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, haingii peponi aliyekuwa na chembe ya dhara katika moyo wake ya kiburi. Allah tuhifadhi. Unaweza ukajiona wewe kama mie shekhe, mie hivi, mie hivi, huyu ataniambia nini bwana? Atakwambia nini? Wewe unamjua thamani yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukamwona mtu ambaye mavazi yake si mazuri ya kupendeza na mnyonge maskini, lakini ndiyo yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la barra. Huenda ukamwona mtu ash'atha aghbar, ametimkwa na manywele, hali yake, shepu yake ukimwona mbaya, hairidhishi, haipendezi kabisa, na ametimkwa timkwa na manywele, amejaa mavumbi, hayuko kwenye hali nzuri wala hapendezi. Madfu'un bil abwab, akionekana kwenye mlango watu, hebu ondoka, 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 mbona umekaa hapo bwana?
Na wewe mwingine ukaonekana, ukionekana tunakaribishwa, karibu shekhe bwana. Lakini pengine mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yule ndiye mwenye thamani. Wanaambiwa maneno hayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mie na wewe kwa wakati huu. Waliambiwa wao, ndiyo yaje kuwa ni mafunzo kwetu sisi kiujumla. Lau aqsama ala Allah, huyo mnyonge unayemdharau kama atainua mikono mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la abarra, Allah hamrejeshi dua yake, bali anamtakabalia, inapita kabisa. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tusighurike katika hii dunia tukajiona kuwa sie tuna thamani, bali tuogope sana na tuoneshe kivitendo kuwa kweli sisi tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunathamini Qur'an, tunathamini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiacha mafunzo hayo tunaweza tukajikuta sie tunaangamia. Kwa hiyo masahaba wakaambiwa, wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun, wala wanawake vile vile wasiwadharau wengine, asa an yakunna khairan minhun, huenda wale wanaowadharau wenzao wakawa wanaodharauliwa wana thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam waliambiwa, Allah hashindwi kubadilisha, akaleta wanawake wengine muslimatin qanitatin, wenye sifa za kila aina, wacha Mungu, Waislamu, waumini wa kweli, hivi hivi hivi, zikatajwa tu sifa. Allah hashindwi. Wewe ni nani? Hana shida na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ndio tunye shida na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona unaingia msikitini, shukuru, sema alhamdulillah. Usijitafakarishe ukajiona mimi shekhe bwana. Wewe shekhe, wewe nani? Wewe unajiona hivyo, lakini mbele ya Allah wewe shekhe, wewe una thamani mbele ya Allah. Masahaba anaambiwa, wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, msikahe mkawa mnasengenyana ovyo, mnapeana maneno machafu, mnaitana majina yasiyostahiki. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman, ni jina baya liyoje mwanadamu akapata sifa na jina la kuwa yeye ni fasik baada ya kuwa ameshapata iman. Allah situjalie katika hao. Nini kilichotokea? Matendo mabaya, kusengenya wenzio, kuwadharau wenzio, kuwakejeli wenzio, kuwaita majina yaliyokuwa sio. Haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni vitu vibaya sana. Waman lam yatub faulaika humu dhalimun. Na hapa ndipo pakubwa tulipotaka kuonesha, baada ya kuonesha mtiririko wa haya yalionekana hapa. Na yoyote ambaye hajatubia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atambue yeye ni katika madhalim. Allah atuhifadhi. Manake ikiwa wewe hujamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni kigezo chako, ukaepuka haya makosa yaliyotajwa ya kila aina, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim. Kullu muslimin ala muslimin haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Muislamu anapaswa athamini, kumthamini Muislamu mwenziwe, asimdhulumu, asimdhalilishe, asimtelekeze akamwacha anadhulumika, anafanyiwa akufanyiwa, yeye akawa anaendelea na yake. Uchamungu uko hapa. Kipimo cha uchamungu kimo ndani ya moyo, hata we mwenyewe ukijui. Hakuna anayejua nani mcha Mungu hasa. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim. Uchamungu uko hapa, inatosheleza ikawa ni shari kubwa kwa mwanadamu kumdharau muislamu mwenziwe. Kullu muslimin ala muslimin haram. Tambueni, muislamu kwa muislamu mwenziwe, mambo haya ni haram, msifanyiane. Damuhu wa maluhu wa irduhu. Usiguse damu ya muislamu mwenzio, haram. Usihatarishe maisha ya muislamu mwenzio. Wa maluhu, mali yake muislamu usichukue bila ridhaa yake. Wa irdhuhu, heshima yake usiguse muislamu mwenzio.
Leo Muislamu kumwambia Muislamu mwenzi, huyu mzinifu huyu. Subhanallah. Kisheria ya Kiislamu ukisema maneno hayo unaambiwa njoo, una ushahidi kuwa huyu ni mzinifu? Lete mashahidi wanne wanaothibitisha kuwa hayo uliyosema kuwa ni sahihi, walioona tendo la zinaa ya huyu na huyo unayemzulia kuwa kazini naye. Ukishindwa, sheria ya Mwenyezi Mungu inasema upigwe mijeledi 80. Walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Leo watu wanaona rahisi tu kutoa maneno machafu kumtuhumu Muislamu mwenziwe na kumsukumizia Muislamu mwenziwe. Allah anatuambia waman lam yatub faulaika humu dhalimun, waliokuwa hawatotubia na haya watambue wao ni madhalim. Aya ya 18 ya Surat Al-Ghafir, ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Ukifa hali ya kuwa ni dhalim, huna kipenzi wala muombezi atakayesikilizwa na kutiiwa usamehewe. Tuwe waangalifu Waislamu. Tunaposema tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumpende kwa vitendo. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawli yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu qaidil ghurril muhajjalin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ittba'a hudahu waqtada bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fausikum ikhwani wa nafsi bitaqwallah. Ndugu wa Kiislamu, na kuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wa man yaf'al dhalika udwanan wa dhulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Ndugu wa Islam, hii ni surati Nisa na hizi ni aya ya 29, 30 na 31. Tumezisoma maksudi ili kuonesha kuwa Waislamu suala zima la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni suala la lazima, na mwanadamu anapokosa miongozo katika maisha yake basi anaangamia bila yeye mwenyewe kujijua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msidhulumiane mali zenu mkawa mnaliana kwa njia ya dhulma na batil. Wala taktulu anfusakum, epukeni msije mkaziua nafsi zenu. Leo inasikitisha kuona Waislamu wawe wanawake wa Kiislamu au wawe vijana wa Kiislamu au wawe watu wazima, watu wanajinyonga, huyu anajitia mafuta taa anajiua, huyu anatafuta masumu anakula anajiua, huyu anajirembea kwenye kwenye jumba ili afe. Kisa nini? Huyu ana madeni, huyu kampenda mwanamke, kwa hiyo kamtoroka, kwa hiyo kaona bora ajiue. Huyu kapendwa na mwanamme, baadaye mwanamme kamtoroka, kaoa mke mwingine, ikawa shida sasa, huyu mwingine ikawa ajiue. Subhanallah, tumekuwa kama Waislamu tumekosa miongozo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu. Mwanadamu, chochote unachomiliki kwenye mwili wako ni amana Mwenyezi Mungu amekupa kwa rehema zake na fadhila zake, utumie katika njia za halali, wala huna uhuru kufanya utakavyo wewe. Hata kubadilisha ukasema wewe utoe hizi nyusi, basi shida mbele ya Uislamu. Na wanawake wanalaaniwa wanaofanya hivyo, kutoa tu nyusi, seuze kuwa wewe unaidhuru nafsi yako. Allah anasema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msifanye hivyo, Mwenyezi Mungu ni mwenye rehma sana kwenu nyinyi. Waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulma, yoyote anayefanya hivyo kwa njia ya uadui na dhulma, fasawfa nuslihi nara, kwa hakika tutamtia ndani ya moto. Allah tuhifadhi. Kwa hiyo atambue kila mtu ambaye anajinyonga, yeye anajitia motoni, atambue hilo. Na ndio maana wanazuoni wanasema wazi kabisa, yoyote anayejiua anakufa kafiri kabisa, alina mjadala. Yoyote anayejiua kwa njia yoyote ile anakufa kafiri, hakuna mjadala kwenye hilo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika ala Allahi yasira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi tofauti, Imamu Ibn Kathir anapochambua aya hii akazitaja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizopokewa katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim na nyinginezo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qatala nafsahu bihadidatin fahadidatuhu fi yadihi yaja'u biha au yaqtulu biha nafsaha fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Allah tuhifadhi. Yoyote atakayejiua kwa kutumia ala yoyote ya chuma, iwe ni kisu, iwe ni kiwembe, iwe chochote utakachojiulia, utafufuliwa nacho siku ya Kiyama. Hicho ulichojiulia utakuwa nacho mkononi, utajiua tena. Wama huwa bimayit, hutokufa kwa sababu Kiyama hakuna vifo, ila utapata machungu sawa sawa na yale uliyoyapata wakati wa kufa. Allah tuhifadhi. Yale machungu yote uliyopata utayapata na maradufu ya adhabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yajau biha batna au yaktulu biha, kama alijiua kwa njia ya upanga zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alionekana mtu anapigana kwenye jihadi fi sabilillah hodari kweli kweli. Watu wakasema mashallah, yule mtu wa peponi yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, inni raaituhu fi nar, hapana, yule nimemuona motoni. Allah tuhifadhi. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba waliokuwa imani zao ziko juu kabisa, wakawa hawana chembe ya shaka. Lakini baada wale waliokuwa wenye wasiwasi na wanatafuta yakini, baada ya vita tu kimoja viwili vilivyofuata mbele, kilichotokea yule sahaba alipatwa na jeraha kubwa sana, akashindwa kustahamili na lile jeraha, akachukua mkuki, wengine wanasema akachukua upanga wake na kuushindilia kwenye ardhi, ikisha akajichoma nao kwenye kitovu au chini ya kitovu, akajishindilia na kujikita nao. Allah atuhifadhi. Akafa kafir. Hakuna mtu anayejua hatima yake itakuwaje. Na ndio maana Allah akasema kwenye aya 31 ya surati An-Najm, fala tuzakku anfusakum, msijitakase nafsi zenu, huwa a'lamu biman ittaqa, anayemjua mcha Mungu hasa ni Allah, hakuna mwingine. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe usijitakase ukajiona wewe mwema.
Ukijiona unaendelea kwenye kheri, shukuru, sema alhamdulillah, ya Rabbi nithibitishe hivi hivi, nipe husnul khatima. Na uwaombee na Waislamu wenzio, wazee wako, ndugu zako, jamaa zako na Waislamu kwa jumla. Lakini usijitakase. Waman yaktul nafsahu, na atakayejiua nafsi yake kwa kujirembea juu ya jabali, man rama nafsahu au kama qala alayhi salatu wassalam, faqatala nafsahu, kapanda jabali akajirembea, siku ya kiyama analetewa jabali mfano wa lile. Kazi yake kuparamia na kujirembea na kupata machungu na kuona adhabu. Fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi, ataadhibika katika moto wa jahannam, khalidan, akae humo milele, mukhalladan fiha abada, katu hatotoka. Hayo ndo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman yatajarrau summan, na atakayejiua kwa njia ya kuchukua sumu na kunywa, yatahassahu yauma alqiyama fasummuhu fi yadi, italetwa sumu yake kwenye mkono wake, ameikamata kama alivyokamata duniani. Au kama qala alayhi salatu wassalam. Yatahassahu, atainywa kama alivyoinya, ataigugumia kama alivyoigugumia duniani. Fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada, milele katika moto wa jahannam. Allah tuhifadhi. Ndio maana wanazuoni wanasema anayekufa vifo hivyo amekufa hali ya kuwa ni kafir. Ndugu wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, ndugu zetu, wazee wetu, watoto wetu, tusifikirie huko. Allah ameweka utatuzi. Kama una madeni, Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha deni. Allahumma kfini, katufundisha dua ya kuondoa deni. Allahumma kfini bihalalika an haramik waghnini bifadlika amman siwak. Ya Rabbi, nitosheleze nipate cha halali, niepuke cha haramu. Ya Rabbi, nitosheleze niwe nimetosheka na maisha kwa fadhila zako, nisiwe na shida na mwingine. Hujui dua hiyo ni refu kwako wewe, sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hii pia hatuijui. Ukisema sana basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubashiria, anayemswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anamfungulia milango yote ya kheri, anamruzuku pasi na kutarajia, anamuondoshea shida na matatizo yake na kadhalika. Ukitaka kubadilisha basi sema astaghfirullah, au hiyo pia inashinda. Dini nyepesi, sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100, 200, 300, 1000, 2000, 10, sema utakayojaliwa. Juzi namtizama shekhe mmoja anahadithia, mtoto wa kike anakuja kumhadithia ule shekhe, anamuuliza naota hichi hichi, nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeota hili, nimeota hili. Kashangaa yule shekhe, akamuuliza, we mtoto unafanya nini? Hebu niambie katika amali unafanya amali gani? Akasema, mie kila siku nasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad mara 10,000. Shekhe akabubujikwa na machozi, akasema subhanallah, sisi mashekhe tunajiona ndo mashekhe, hatujapatapo hata kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wadogo kama hawa kwa kumswalia Mtume kila siku mara 10,000, hawa wamekuwa na ibada kuliko sisi. Shekhe kabubujikwa na machozi. Ndugu wa Kiislamu, tukimbilie kheri. Hivi karibuni Zanzibar, mwanamke mmoja kajimiminia mafuta ya taa akajichoma moto, akabakia anaugua, anapiga makelele, kajichoma moto siku moja mbili, kafilia mbali. Allah atuhifadhi. Vifo vibaya vilioje! Lakini kuna jengine ambalo tunapaswa kulihadharisha. Matukio kama haya yakitokea yawe ni ibra na mazingatio kwetu sisi, lakini tusiyachukue ndani yake tukayafanya kama ni kashfa. Mwanamke yule amepigwa picha uchi kama mnyama alivyozaliwa, akionyeshwa majeraha yake.
Akastiriwa eneo lake tu la utupu, lakini maeneo yote kuanzia kichwani, matiti, tumbo, mapaja kwenda chini kote kuko wazi, lakini ameungua vibaya mno. Mtu mmoja alinitumia klipu hiyo, nilifuta pale pale, kamwambia usinitumie clip kama hii. Maalim, haya ni mazingatio. Nikamwambia sawa, mazingatio ni jambo la msingi sana. Taarifa ya mdomo inayotolewa na vyombo vya habari na vyombo vya serikali ishatosha sisi kuitumia kama ni njia ya kuwaonesha watu ubaya wa kufanya kitu kama hichi. Nikamuuliza swala, ingelikuwa aliyefanya kitendo hichi ni dada yako, mama yako, au mtoto wako, au ni mkeo, ungeridhika kukashifiwa kama huko? Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Misingi ya dini iko wazi. Tusitumie hizi neema na makosa ya watu na dhulma za watu zikawa ndio sababu za kutuma picha kama hizi za uchi, eti kwa sababu tuchukue mazingatio. Tuchunge sana, tuchukue mazingatio kuonekana kuwa hili ni tendo lilikuwa baya, ili tuzungumze hutuba kama hizi na kuwaonesha Waislamu tunaweza tukaangamia, tukawa sisi tunajionesha tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yale aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuyafanyi, tunayadharau hata kama ni madogo. Mfano tuliotoa kwenye aya 12 ya sura Al-Hujurat, aya sura 49, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye makosa tu ya kusengenyana, kudharauliana, kufanya hivi, kufanya hivi, tunayaona madogo kabisa, lakini tayari ni makosa makubwa. Anayekufa nayo faulaika humudh dhalimun, bila kutubia, waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Ndugu wa Kiislamu, turejee mrejeo wa kheri, tuwe wacha Mungu, tusome, tuelimike, tuwe baada ya hapo miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa qalu sami'na wa ata'na. Waumini wa kweli. Hizi ni aya mbili za mwisho wa surati al-Baqara, aya 85 86, amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbi, mpaka kufika huko, kuonesha utukufu mkubwa wa Uislamu uko pale ambapo anapoamrishwa qalu sami'na wa ata'na. Ya Rabbi, tumesikia, tunatii, tunatekeleza. Ukitoka katika msikiti huu leo na kila siku unayowaidhiwa ukajiona umetoka nje bado unaendelea kufanya utakayo wewe, bado wewe si miongoni mwa wale waliosema sami'na wa ata'na. Wewe si muumini wa kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele yetu sisi wewe ni shekhe, wewe mtu mzuri, lakini mbele ya Allah wewe si lolote, si chochote. Wewe ni dhalim, na ukifa unakufa kifo kibaya. Allah tuhifadhi. Waislamu wa kweli ni wale ambao wanaosema hayo. Tusiwe miongoni mwa wale ambao kundi la Mayahudi waqalu sami'na wa asaina wa ushribu fi qulubihim al-ijla bikufrihim, wale ambao wamesema tumesikia lakini tunaasi, tunafanya tutakavyo. Sisi kweli humsikii Muislamu akawa anasema hivyo kirahisi, tumesikia tunaasi, lakini wengi wetu tunasema kivitendo. Tumesikia Allah turehemu, atupe kheri, lakini tukitoka, kama ilikuwa kazi yako kula haramu, bado unaendelea kutapeli na kula haramu. Unaona ujanja wako wewe ni kupata tu, kumbe ujanja ni kumshinda shetani na kula kilichokuwa cha halali. Ya Rabbi, turejeshe mrejesho wa kheri, utujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada fi binafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum min bariyati jinnihi wa insihi faqala azza min qailin alim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.